Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kuufunga usajili wa Simba kwa msimu wa mwaka 2024/2025, ambapo tunashuhudia mpaka sasa tunavyoongea tayari klabu ya soka ya Simba imeweza kuwatambulisha wachezaji wake wapya saba, watatu wakiwa ni wazawa, wanne wakiwa ni wachezaji wa kigeni, ambapo kwa upande mwingine wachezaji hawa wanatarajia kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya 2024/2025. Sasa ngoja tukujuze wale wachezaji saba ambao mpaka sasa tunavyoongea wameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa upande wa wachezaji wazawa, wa kwanza ni Lameck Lawi, wa pili ambaye Simba wameweza kumsajili ni beki kitasa Abdurazak Mohamed Hamza. Wa tatu ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji, ambapo mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanaamini atafanya vizuri ni Valentino Mashaka. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kuwatambulisha, mchezaji wa kwanza ni mchezaji Augustine Okejepha. Huu ni kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya Nigeria. Mchezaji wa pili ni Joshua Mutale, huu ni winga mshambuliaji kutokea nchini Zambia. Mchezaji wa tatu ni mshambuliaji Steven Mukwala kutokea katika nchi ya Uganda, na mchezaji mwingine ni kiungo mchezeshaji. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na wachezaji hawa tayari wameshatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, mara baada ya Simba kumalizana na wachezaji hawa ni nani anayefuatia? Sasa fahamu bado kuna wachezaji wawili wazawa ambao Simba watakwenda kuwatambulisha, na bado kuna majembe matatu, ambapo majembe haya matatu ni wachezaji wa kigeni ambao moja kwa moja wanakwenda kuingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba katika dirisha hili kubwa la usajili watakuwa wamesajili wachezaji wa kigeni saba na wachezaji wazawa wanne. Sasa ngoja tukakujuze ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwatambulisha hivi karibuni. Nyota wa kwanza ni Yusuphkagoma, ambapo mchezaji huyu anacheza katika eneo la kiungo mkabaji ambapo amemalizana na klabu ya soka ya Simba, na mchezaji mwingine ni kiungo mshambuliaji kutokea katika klabu ya Geita Gold Omari Omari, na mchezaji huyu naye pia ameshasajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji watatu wa kimataifa ambao Simba wanasubiria utambulisho wao. Kwa upande wa wachezaji ambao ni wa kimataifa watatu, wawili watakuwa mabeki, mmoja akiwa beki wa pembeni, mwingine beki wa katikati ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka Varane, na mchezaji mwingine ambaye Simba watakwenda kumtambulisha ni kiungo mchezeshaji ambaye moja kwa moja atakwenda kuongeza kitu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa tuanzie kwa upande wa beki ambaye Simba watakwenda kumtambulisha ni fullback ya kushoto Valentini Noma kutokea katika nchi ya Burkina Faso. Mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wameweza kukamilisha usajili wake, ambapo mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika klabu ya FC Santi Lupopo ya pale nchini DR Congo. Simba wanaamini wakimpata beki huyu, kwa upande mwingine ataweza kusaidiana na Mohamed Hussein katika ubavu wa kushoto, na hatimaye Simba wameweza kumsajili beki huyu mwenye umri mdogo wakiamini kwamba atakwenda kusaidiana vizuri na Mohamed Hussein Tshabalala. So tunafahamu Valentino Noma ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine amekuwa akipata nafasi ya kuitwa mara kwa mara katika timu ya taifa ya Burkina Faso, bila kusahau beki huyu kwa sasa yupo jijini Dar es Salaam. Kinachosubiriwa tu ni siku ya utambulisho wake. Kwa fullback huyu mwenye umri wa miaka 24, Simba wanaamini atakwenda kuwa mbadala sahihi wa Mohamed Hussein katika eneo lile la ubavu wa kushoto. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni kiungo mchezeshaji, hapa tukienda kumuongelea Debora Fernandez Mavambo. Debora Fernandez Mavambo ni mchezaji kutokea katika nchi ya DR Congo, ambapo mchezaji huyu kwa upande mwingine Anacheza kama mkabaji, yani namba 8 box to box, bila kusahau anaweza kucheza kama namba 6. Kwa hiyo tunaona Deborah Fernandez Mvambo kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ikumbukwe msimu uliomalizika alikuwa akicheza soka la kulipwa huko nchini Zambia katika klabu ya Mtundo Stars. Na mchezaji huyu wakati Joshua Mutale akiwasili nchini Tanzania aliweza kuja na kiungo huyu wa Kikongo Deborah Fernandez Mvambo, ambapo Simba wanaamini moja kwa moja kiungo huyu atakwenda kusaidiana na wachezaji wenzake kuweza kuongeza kitu katika ile eneo la kiungo la Simba Sports Club. Na nyota mwingine ambaye Simba wameweza kufanikiwa kukamilisha usajili wake ni beki wa katikati, ambapo beki huyu kwa upande mwingine Simba wameweza kuvutiwa naye ni raia wa Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea beki anaofahamika kwa jina la Chomu Karabue. Chomu Karabue ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kucheza soka la kulipwa pale nchini Ivory Coast akichezea klabu ya Racing Abidjan, na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ndiye aliyekuwa naoza wa kikosi hicho cha Racing Abidjan. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 24 ameshakamilisha kila kitu cha kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Mchezaji huyu vile vile kwa upande mwingine Simba watakwenda kumtambulisha kwa sababu ni miongoni mwa mabeki ambao Simba wanaamini atakwenda kutengeneza pacha safi na mchezaji anayofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh. Cheumu Karabue ni beki ambaye kwa upande mwingine Simba wameweza kumsajili mara baada ya dili la Nasa Nifasika Idumba kushindikana, kwa sababu Simba wameshindwana na Nasa Nifasika Idumba kutokana na mchezaji huyo kuwa na majeraha ya hapa na pale. Kwa hiyo Simba wakaweza kwenda kufanya mazungumzo na beki huyu ambaye kwa upande mwingine ameweza kuonyesha kiwango bora sana katika ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo ndio hivyo, Chemu beki huyu naye pia ni beki wa tatu ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Simba wamekamilisha sajili zao, lakini Simba wanafuatilia kwa ukaribu kutaka kuinasa saini ya mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo Simba mara baada ya kufanya mazungumzo kwa muda mrefu na Azam, hatimaye Azam wameweza kuambia Simba kwamba kama wanamtaka Feitoto waweze kutoa bilioni 1.3 kama fedha ya kuweza kuvunja mkataba wake ili aweze kuondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo mara baada ya mabosi wa Simba kuambia hivyo, moja kwa moja wameweza kurudi tena kwa ajili ya kwenda kudiscuss je, Feitoto atakuwa na impact gani akienda kuingia katika kikosi cha kwanza cha Simba, kwa sababu ukiangalia Simba katika eneo la kiungo mchezeshaji kwa sasa wana mchezaji Jean Charles Ahoua, na mchezaji mwingine ambaye atategemea kuwa mchezeshaji ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joshua Mutale ambaye naye pia anaweza kucheza kama namba 10. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wanahitaji kupata kiungo mchezeshaji mwingine mzawa ambaye moja kwa moja atakwenda kuchezesha lile eneo. Target kubwa na shabaha kubwa ikiwa kwa Feitoto ambaye naye pia ameonyesha nia ya kutaka kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine 7 tayari wameshakamilisha taratibu zote za kujiunga na wekundu wa Msimbazi, huku wachezaji waliobakia kutambulishwa watatu wakiwa ni wa kigeni, Deborah Fernandez Mvambo, mchezaji Valentine Noma na beki wa katikati kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na bila kusahau wazawa ni wawili, mchezaji anaofahamika kwa jina la yusuphkagoma sambamba na Omari Omari, huku dili la Feitoto likiwa bado ni 50-50. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine usajili wao kwa wachezaji ambao wamesalia ni kama hao ambao tumeweza kuambia. Hebu anatuambie neno la comment kwa usajili hizi ambazo zinafanywa na Simba. Je, kwa upande wako unaiona Simba ikienda kufanya vizuri? Comment katika comment hapo, na kama unaipenda Simba like video yetu kisha tuambie ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani. Wajanja wote wana subscribe channel yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.